Tutakwenda kujifunza somo linalosema vifungo. Haleluya! Vifungo ni somo pana na refu kidogo, lakini tutaweka msingi afu tutaingia kwenye maombi. Lakini kadri tutakapokuwa tukijifunza, utakapokuwa kwenye maombi yako yatakupa msaada masomo haya kuweza, unapoomba unashughulika na tatizo moja kwa moja. Haleluya, amen. Vifungo. Tunaposema vifungo au kifungo, vifungo vinakaa kwenye wingi, si ndio? Kifungo ni kimoja. Wapendwa, dunia tunayoishi leo, yote mnayoyaona, yote matokeo, unamwona mtu ni mlevi, mtu ni mchawi, amina, mtu ni mwizi, mtu ni hivyo, yani uzinzi, yani kila tabia unayoiona kwenye maisha ya mtu yoyote ile, amina, amen, iko ni kifungo, amina, amen, iko ni kifungo. Haleluya. Tabia yoyote unayoiona kwenye maisha ya mtu yoyote ambayo ipo kinyume na mapenzi ya Mungu, haleluya, yoyote, sababu kuna tabia nzuri na tabia mbaya, si ndio? Tabia nzuri zinatokana na Mungu, si ndio? Lakini kuna zile tabia kabisa unazijua kwamba huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni hivyo, anajiuza, kwa majina mengine anaitwa si malaya, hivyo na vingi vinavyoibuka tunavyovisikia dunia ya leo, amina. Mengi unayoyasikia mengi, hivyo ni vifungo. Haleluya, amen. Kwa natakiwa kuwahurumia na kupambana na hivyo vifungo ili mtu afunguliwe, sio kumchukia. Tunaelewana eh? Sio kumchukia wala sio kumnyoshea kidole wala sio kumsusa wala sio kumzira wala sio kumnenea mabaya, bali ujue huyu, hii ninachokiona kiko kifungo somewhere, kwa nikashughulike na kile ili mtu hawe huru. Haleluya. Kwa napozungumza kifungo au kifungo, maana yake ni kuwekwa utumwani au kuwekwa chini ya hali tabia fulani au kutiwa nira fulani bila wewe mwenyewe kupenda. Haleluya, amen. Kifungo au vifungo maana yake ni kuwekwa utumwani au kufungwa kongwa na lenye kuleta tabia fulani au nira fulani. Huyu mtu anafungwa bila yeye mwenyewe kupenda. Haleluya. Na tunaposema kifungo, kuna kifungo cha rohoni, kifungo cha nafsini na mwilini. Tunaelewana eh? Kuna vifungo vya aina tatu: rohoni, nafsini na mwilini. Lakini leo na somo hili nitajikita sana katika kifungo cha rohoni, kwa sababu hiki pia kinaweza kikasababisha mpaka hivi vingine. Tunaelewana eh? Ukaona matokeo kwenye mwili ya ule uzinzi au ulevi, lakini kilianzia rohoni. Tunaelewana eh? Ndio maana Yesu, ukikumbuka, kuna mahali akawafundisha watu akawaambia, mtu anawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, si ndio? Akimfunga yule mwenye nguvu anaweza kuingia ndani ya hiyo nyumba akafanya chochote, lakini asipomfunga mwenye nguvu, hata yeye anakuwa katika hali ya kutokuwa na yeye na usalama. Tunaelewana eh? Amen. Kwa hiyo tunapozungumza kifungo, nimesema vimegawanyika kwenye sehemu tatu: rohoni, nafsini na mwilini, lakini tutajikita sana vya rohoni. Haleluya. Na tunapozungumza kifungo au vifungo, pia vinajikita pia katika sehemu tatu. Amina. Kuna mfungaji, mfungwaji na aina ya kifungo. Tunaelewana? Ili kifungo kiwe kifungo au vifungo viwe vifungo, ina maana kuna mfungaji, haleluya, kuna mfungwaji na aina ya kifungo alichofungwa nacho. Na nikatoa mfano wa hivyo vitu vingi, hivyo vitabia hivyo vinavyoonekana kwa nje. Haleluya. Unapambana na mtu kumwombea Anajaribu kutamani kuacha hiki, kuacha uzinzi, kuacha bangi, kuacha sigara. Unamwombea, unapambana naye, anatamani, anatamani, si ndio? Lakini baada ya muda anarudi, kwa sababu kiko kifungo bado hajatoka kule. Amina, amen. Unajikuta tu anarudi. Kwa hiyo unakuwa unapambana na huyu mtu hivyo. Na hii nimesema kuna mfungaji, mfungwaji na aina ya kifungo. Tutaangalia mfano katika wana wa Israeli. Amina. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka, ukiangalia katika kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza, tutaanzia mstari ule wa 8. Haleluya. Biblia inasema, tutaanzia mstari wa 8, nesi nitakwenda mpaka ule wa 14 pale. Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili. Ndio anasemaga siku zote, napenda kulitumia neno kwamba tusiruhusu shetani tutendee kwa nini? Kwa akili. Anasema haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakawaweka wasimamizi juu yao, juu ya wana wa Israeli hao, wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithomu na Ramesesi. 12. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 14. Wa 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Haleluya. Nimetangulia kusema kwenye kifungo chochote ambacho mtu amefungwa, kwenye kwa kifungo kuna mfungaji na huyo mhusika mfungwaji na aina ya kifungo. Haleluya. Hii habari tumeisoma ni habari inahusu wana wa Israeli ambao walikuwa wako Misri tayari. Hao wana wa Yakobo wameshahamia Misri baada ya Yusufu kuwaita ndugu zake kule na kuwapa chakula hivyo na hivyo. Sasa Biblia inasema Farao yule aliyempa cheo Yusufu alikufa. Amen. Amina. Akaibuka Farao asiyemjua nani? Yusufu. Alipoibuka Farao asiyemjua Yusufu, alichokifanya yeye akaona mbona hao watu kama wana akili kuzidi sisi. Amina. Wana nguvu kuzidi sisi, hapo wanaongezeka. Haleluya. Akatafuta namna ya kuwaweka chini ya mamlaka yake. Haleluya. Kwa sababu alikuwa yeye ni Farao tayari, ni mfalme. Amina. Tayari anayo nguvu ya kimamlaka ya kidunia ya kifalme. Amen. Akawaita watu, akatengeneza mpango kwamba hawa watu hawa, hebu tuhakikishe tunawatesa. Haleluya. Farao huyu mpya asiyemjua Yusufu anasimama kama mfungaji. Haleluya. Amen. Wanawachukua wana wa Israeli wafungwaji, wanapewa aina ya kifungo. Kifungo wanachopewa kuwekwa utumwani kwa miaka mingapi? 400 walikaa. Tunaelewana eh?
Wakafanya kazi ngumu, wakatengeneza machokaa, matofali, wakajenga kwa Farao, kwa mapiramidi tunaona mpaka leo. Haleluya. Wakaijenga Misri kwa kazi ngumu, wakapigishwa matofali, wakafanyishwa kazi ngumu, wakawa watumwa, wakalima mashamba, lakini wakiwatumikia wanani? Wa Misri. Wakawekwa chini ya kifungo namna hiyo. Sasa wanatufundisha nini? Kama nilivyotangulia kusema kwamba unapomuona mtu ile hali yake ya nje, jua kuna sababishi huko. Haleluya, eh? Amen. Kuna sababishi huko. Kama ambavyo tunaona wana wa Israeli, sababishi ni Farao tu asiyemjua nani? Yusufu, na mambo alikuwa ameyafanya kwenye taifa la Israeli. Yeye, la Misri. Yeye akatengeneza, akawatia Israeli kwenye utumwa, akaweka kwenye kifungo kwa miaka isiyopungua 440. So 400. Sawa, ni 400. Kwa hiyo maisha yako, maisha yangu, maisha yetu kwa ujumla, ndugu zetu, jamaa, taifa. Haleluya. Linaweza likawa liko chini ya kifungo au chini ya vifungo, tukaona matokeo ya vitu fulani, alafu tukavichukulia hivyo juu juu. Lakini natamani kuanzia usiku wa leo, mwana JCC, mwana maombi, unapoona hali tabia kwa ndugu yako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa jamaa zako, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa kaka yako, kwa ndugu zako, hata kwa taifa. Amen. Hata kwa taifa. Tusipambane na matokeo. Haleluya. Tusipambane na matokeo. Turudi kule tukamtafute Farao. Haleluya. Tukamtafute nani? Farao aliyemsababishi, aliyeweka watumishi wake kwa ajili ya kusababisha hivyo. Unajua, sikiliza, Mungu wetu ni roho, si ndio? Shetani naye ni roho. Tunaishi ulimwenguni. Huu ni ulimwengu unaoonekana kwa macho ya nyama, lakini kuna ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama, tunasema ulimwengu wa roho. Amina. Huo ulimwengu wa roho na wenyewe unafanya kazi kabisa, ambako unaoperate katika nguvu mbili, nguvu za giza ambazo ni shetani na nguvu za Mungu ambazo ni Mungu Jehova. Haleluya. Amen. Zote zinafanya kazi. Ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu aliwaweka watumishi, akaweka mitume, manabii, si ndio? Walimu, tunasoma Mungu akaweka manabii, walimu, mitume, wainjilisti kwa ajili ya kazi yake. Amen. Na tunaporudi upande huu, tunazungumza upande wa nuru. Sasa upande wa nuru, Mungu Jehova ana watumishi wake ambaye hata mimi na wewe pia ni watumishi wake. Haleluya. Lakini pia katika ulimwengu huo huo yuko pia shetani, naye ana watumishi wake. Haleluya. Ana watumishi wake. Tunajua kabisa kuna mapepo, wachawi, waganga, hao ni watumishi wake. Haleluya. Na ndio wanaowatumia. Kama wewe unavyotumika na wao wanatumika upande huo kabisa. Kama wewe ambapo unatumika kufungua vifungo vya watu, nao waganga na wachawi wanatumika kufunga maisha ya watu. Tunaelewana, eh? Nao wanatumika, ni watendakazi kamili. Kwa unaweza ukamwona mtu hivyo ukamchukia, ukamkasirikia, eh? Lakini usimchukie wala usimkasirikie. Anza kudili na yule mfungaji aliyesababisha hali tabia unayoiona. Haleluya. Kile unachokiona kwa macho ya nyama, yuko msababishi. Haleluya. Na naomba nikwambie, wala tusidanganyike. Shetani ana uwezo wa kumfunga mtu, unajua eh? Ana uwezo kabisa wa kufunga. Shetani ana uwezo wa kumfunga mtu, anaweza kufunga chochote, anaweza. Ukisoma Luka 13 mstari wa 11, alafu tutaruka tutasoma wa 16. Luka 13 Tutasoma mstari wa 11, alafu tutaruka tutasoma wa 16. Biblia inasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Huyu mwanamke alikuwa na nini? Aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka mingapi? 18. Naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Haleluya! Amepindana, hawezi kujinyoosha kwa muda wa miaka mingapi? 18. Mstari wa 16. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, haleluya, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Haleluya. Hii habari nimeisoma mistari hii miwili kwa kufupisha, lakini ni habari ambayo Yesu alienda, ilikuwa siku ya Sabato. Yesu akaenda kufundisha kwenye sinagogi. Ghafla akatokea mwanamke ambaye Biblia inasema alikuwa ana pepo, pepo amemvalia akampa udhaifu. Amen. Lakini ukimwangalia kwa muonekano wa nje amepindana nini? Mgongo. Yule mwanamke alikuwa na kama na nundu, sio anasema nundu. Amina. Miaka 18 amekaa hivyo, lakini watu wanamuona hivyo. Amen. Miaka 18 watu wanamuona hivyo, ni mama dhaifu aliyepindana mgongo. Lakini Yesu anachokiona kwa huyu mwanamke, walipokuwa siku ya Sabato wamekuja Yesu amponye, wakaanza kumwekea kwamba hapana, haiwezekani kuponya siku ya Sabato, aje siku nyingine. Yesu akauliza kusema hapo nyuma, je, hakuna mtu anaweza kufungulia ng'ombe wake au punda wake kwenda kunywa maji siku ya Sabato? Amen. Anajibu hapo mstari wa 16 tuliousoma, Yesu anawaambia, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, haleluya. Huyu mwanamke Yesu anamwona ni uzao wa Ibrahim, mbali ni mzao mzoofu, lakini uzoofu wake chanzo chake ni nini? Shetani aliachilia mapepo, wakafanyaje? Wakamfunga. Haleluya, haleluya. Anasema na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Haleluya, amen. Aliyemfunga ni nani? Shetani. Amen, amina. Lakini ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Lakini shetani amefunga miaka 18. Kwa kuna watu, kwa shetani anaweza akafunga, narudia tena, anaweza akafunga biashara. Amina. Anaweza akafunga kazi, anaweza akafunga huduma. Amen. Anaweza akafunga ndoa, anaweza akafunga tumbo lako, anaweza akafunga hatima yako, lakini wewe ni mwana wa Ibrahim. Haleluya, amen. Wewe ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Lakini anaweza akafunga, lakini mbali na kufunga, haleluya, amen, mbali na kufunga, nachotaka kukutia moyo jioni ya leo na usiku wa leo kwamba mbali na kufunga, ashukuriwe Yesu ambaye yeye hatatuacha. Haleluya, amina. Kwamba kila kifungo ambacho shetani ameweka kwenye maisha yetu au amefunga kwenye maisha yetu, Bwana Yesu Kristo amekwisha kuweka mlango wa kutokea. Haleluya, haleluya. Ndio maana kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anaposema watu wangu wanaangamizwa, watu ni wa kwake. Amen. Lakini wanaangamizwa. Anaposema wanaangamizwa, ina maana kuna kina Farao ambao ni visababishi, wafungaji. Haleluya. Kwa ajili ya kuangamiza wapo. Haleluya. Kwa ajili ya kuangamiza wapo. Ndio kama tumeona hivyo kina Farao wafungaji, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatufundisha Ili tupate maarifa, na tunapopata maarifa, na Biblia inasema maarifa ni neno la nini? Ni neno la Kristo. Unapopata maarifa unaweza kudili na tatizo na mwisho wa siku ukapata matokeo. Haleluya. Unajua kipindi cha Elisha, ukisoma kwa habari za Elisha, Elisha wakati watu wanakaa, lakini kile maji wanakuja, maji ni machungu. Amina. Wao wanaishi, wakienda kisimani maji hayana ladha. Maji ni nini? Maji ni machungu. Amen. Yale maji walikuwa wakunywa yalikuwa ni machungu. Sasa wakati wanakuja kwa Elisha wanamwambia, sikiliza bwana wetu, hapa mahali ni pazuri, pana rutuba nzuri, lakini shida yake maji yake yanazaa nini? Mapooza. Amen. Shida. Yaani hapa mahali ni pazuri, lakini tatizo lililopo maji yake yanazaa nini? Mapooza. Wao wanayaona mapooza. Amen. Amina. Tunaona Elisha anakwenda kwenye chanzo cha tatizo moja kwa moja na kutoa suluhisho. Amen. Amina. Anaenda anachukua chumvi, anaenda kumwaga kwenye yale maji, tangu maji yanakuwa nini? Matamu. Kwa ukijua chanzo cha tatizo, utalitatua tatizo indirect. Haleluya. Amen. Utalitatua tatizo indirect. Na narudia tena, chochote unachokiona, chochote nyuma yake. Amen. Mengine yapo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sikatai. Amina. Lakini kwa dunia ya leo iliyochafuliwa, ambayo imemwagwa mapepo, amina, vingi vingi shetani ameachiliwa. Amen. Ameachilia mapepo wake, waganga, wachawi kufunga. Haleluya. Ameachilia kufunga, na anapofunga ana create. Tushafundishwa siku moja na mchungaji kwamba kwa habari ile ya wakuu wa giza, mapepo wabaya, si ndio? Tulifundishwa hapa kwamba wale watu wapo kwa ajili ya kucreate mpaka tabia. Amina. Kwamba tunasemaga watu wa boko tabia zao ni kupenda nini? Ngoma. Kule uchagani pombe. Amina. Ni vifungo, yaani wamefungwa huko. Tunaelewana? Unakuta kila mahali, kila tamaduni fulani ni kama wana asili ya tabia inayofanana, lakini ukichunguza nyuma yake ni vifungo, wamefungwa. Na baada ya kufungwa kwenye hivyo vifungo, wao wanaishi tu kwenye hizo tabia ambazo zimeshatengenezwa. Wewe unaona tu matokeo. Haleluya. Wewe unaona tu nini? Matokeo. Kwa hiyo nimesema, kwa hiyo kama tumeona vifungo hivyo, kuna mfungaji, mfungwaji na aina ya kifungo. Unaanza kupata picha, si ndio eh? Kwamba ukipiga picha maisha yako, maisha ya ndugu zako, taifa kwa ujumla, anaweza hata akafunga taifa. Amina. Kwa sababu shetani ana nguvu, tusidanganyane. Amina. Shetani ana nini? Ana nguvu, lakini hana nguvu zinazomshinda nani? Lakini ni kiumbe chenye nguvu. Ni kiumbe chenye nguvu, ila nguvu zake haziwezi kumshinda nguvu za nani? Za Mungu. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa kupambana kama kanisa. Unapoona hali tabia fulani, aidha ya mahali ulipo, ya ndugu zako, ya taifa, amen, tunatakiwa tushughulike na huyo, yani huyo mwenye nguvu. Amen. Na kama nilivyotangulia kusema pia, kuna vifungo vya aina tatu: rohoni, nafsini na mwilini. Lakini nisema tutajikita rohoni sana, kwa sababu huko, amina, huko ndio kila kitu, na adui huko. Shetani anapopambana nako huko kuhakikisha anaharibu. Unajua tunaposema rohoni, roho asili yake inatokana na nani? Na Mungu. Amen. Mwanadamu ameumbwa kwenye sehemu ngapi na yeye? Tatu: nafsi, mwili na nini? Na roho. Roho ndio inayofanana na nani? Na Mungu.
Anachokifanya shetani siku zote, anahakikisha ule uhusiano wako na Mungu anauua. Amen. Anaua, yani anahakikisha roho yako anaiua, anaifisha. Akiifisha roho yako, akiiua roho yako, kinachotokea anaweza kufanya chochote na ukakifanya na ukakiishi, utake usitake. Haleluya. Utake usitake, kwa sababu rohoni mwako ile nguvu ile ambacho Mungu alikuumba nacho tangu awali hakipo tena. Haleluya. Hakipo tena. Kwa anahakikisha kile ndo anachohangaika nacho kwanza, cha kwanza anahakikisha anaondoa kabisa uhusiano wako na Mungu, na huo hauui kwenye mwili. Amen. Hauui kwenye mwili wala kwenye nafsi yako. Anaanza kushughulika kwanza rohoni mwako, alafu tunaona matokeo kwenye nafsi, nafsi inapeleka kwenye mwili, matokeo yanakuja. Haleluya. Haleluya. Naona watu wamechoka, wanalala kabisa. Hoi. Haleluya. Okay. Nitamalizia kwa dakika hizi 5 kwa kuweka tu msingi hapo. Nimesema Ijumaa ijayo ni somo pana kidogo, tutaendelea ili tujikite tutakapoanza kuingia kwenye maombi, tushughulike na vifungo. Haleluya. Vilivyofunga maisha ya watu. Kuna watu hawasogei, kuna watu hawaoni vitu vya kimungu. Amina. Kuna watu hawaoni, yani hawaoni wema wa Mungu kwenye maisha yao. Sio kama wameacha wokovu, hapana. Haleluya. Sio kama wamerudi nyuma saa nyingine, hapana. Amen. Amina. Ila tu kuna vifungo ambavyo havijaachilia. Haleluya. Kuna vifungo havijaachilia. Kama shetani halali, Mungu anasema halali wala sinzii kwa ajili yetu, unajua? Lakini na shetani naye halali kwa ajili yako. Hivi iko hivi, wakati Yesu ni Mungu kamili, si ndio? Amekuja katika uungu kamili na ubinadamu kamili. Kabla Yesu hajaanza huduma, amen? Kabla Yesu hajaanza huduma alienda kufunga siku 40, si ndio? Akapandishwa na nani? Biblia inasema alipandishwa na Roho ili akafanyaje? Akajaribiwe. Tunaelewana? Huyo ni Yesu. Lakini Roho alimpeleka wapi? Nyikani kwa siku 40 akajaribiwe, mimi na wewe. Ambao hata hizo siku 40 hatujawahi kufunga. Hatujawahi kufunga hata, hatuna hata uchembe wa malaika. Na wakati Yesu anakufunga siku 40, ile 40, Biblia inasema akaona nini? Njaa. Aliyekuja wa kwanza mbele yake ni Roho Mtakatifu aliyempeleka. Aliyekuja wa kwanza kwa Yesu ametoka kwenye mfungo ni Shetani. Ndio aliapia kwake wa kwanza, Shetani. Ametoka kwenye mfungo alafu ni Mungu, wala shetani hakumuogopa. Yaani amepambana naye mbinguni, akamshinda, akamtupa, akaja huku bado akaendelea kudili naye. Na alipofika siku 40 ametoka kwenye mfungo tena, akatoka kwenye mfungo alafu Mungu alipofika akaenda kwake, yaani wala hakuogopa. Tunaelewana? Akaenda akajitokeza, akamwambia sikiliza bwana mkubwa, akampeleka huku na huku. Ilipofika mara akamwambia, Bwana, naweza kukupa haya yote maana ni miliki yangu ukinisujudia. Amena. Amen. Na yote haya nitakupa utakaponisujudia tu, haya yote yako mikononi mwangu, nina uwezo wa kukupa, na shetani ya kusema uongo. Haleluya. Amen. Lakini kama shetani alimfuata Yesu ambaye ni Mungu kamili na ametoka kwenye mfungo, mimi na wewe ambaye kufunga kwetu kwa kubipu, tukitangaza mifungo ufungi, tukitana kwenye maombi haufiki, kwako atakujaje? Si utafanya nyumbani kwako? Atakufungaje? Kwa kuna vitu vingi atavifunga kwenye maisha yako, utabaki kuona kama vile Mungu.
Anachelewa, kama Mungu hawai, kama Mungu ni muongo, kama Mungu ajibu. Lakini hapana, Mungu wetu hajawahi kusema uongo, na Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu ni Mungu, yani ndivyo alivyo, yani hana kupunguza. Haleluya, amen. Neno lake ni kweli na amina, alichokisema kitatimia. Lakini tumejisahau kwamba tunaye mshtaki wetu Ibilisi. Biblia inasema tena utushtaki mbele za Mungu kila siku, hata leo kakushtaki. Tunaelewana? Kila siku anakushtaki, hata leo kakushtaki, na kesho atakutafutia sababu ya kushtaki. Akikupata kidogo hivi, vifungo gani ataviachilia kwenye maisha yako? Kuna vitu utavifanya hutaona vinakwenda. Utatafuta biashara itakufa, utatamani utoke hutatoboa, maisha yatakuwa magumu, kwa sababu kama alimfunga huyo mwanamke miaka 18 akamtia pepo la kubeba mtoto asiyekuwa mtoto mgongoni miaka 18 akamzoofisha, anaweza kuzoofisha chochote kwenye maisha yako, akakufunga kwa chochote kile. Uwezo huu anao, tusidanganyane, yule mtu ni very creative. Wala msidanganyane kwa shetani, shetani kwa nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe, tusidanganyane. Na hakumwacha Yesu mpaka Yesu anakwenda msalabani, hakumuacha. Mimi na wewe. Kwa ukifanya masiara hivi, ndugu yangu, kuna vifungo vingine utakuwa unajiingiza mwenyewe, tunajiingiza wenyewe, lakini ashukuriwe Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Tutaendelea wiki ijayo. Nimesema naweka msingi, ila somo linahusu vifungo. Ijumaa ijayo usikose. Tutajipima huko. Amina. Alafu tutaingia kwenye maombi ya kupambana. Haya ni maombi ya kupambana. Haleluya. Kama Yesu alivyosema kwamba huwezi kwenda kuchukua vitu vya mtu, kuviteka vitu vya mwenye nyumba kama usipomfunga mwenye nguvu. Amina. Kwenye Isaya akasema, je, jeshi lake aliye hodari aweza kuchukuliwa mateka yake? Ni namna ya swali. Amina. Chini yake anajibu, naam, hayo waweza kuchukuliwa. Haleluya. Kwa tunaweza kuchukua mateka hata na vyako tunaweza, lakini inahitaji nguvu. Kwa tutaingia kwenye maombi kidogo wiki ijayo. Tutakapoingia ndipo kwenye hili somo, tutaanza maombi ya nguvu kidogo kupambana na vifungo vilivyoishikilia taifa, maisha yetu, ndugu zetu, hali tabia tunazoziona, mambo mengine hayaendi mpaka tuone Mungu amefanya. Haleluya. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki.